Bro, asante sana, nafurahi sana kuwa hapa.
Siri ya urembo ni gani? Mimi nakaa mzee kukushinda na wewe ulianza hii kazi mbele yangu.
Anashindwa, mlipatana 12 years ago.
Siri ya urembo ni vitu viwili.
Ehe.
Number one, them ladies.
Oh.
Lazima ukue uko surrounded na them ladies.
Ah.
Lazima ukuwe na pesa nyingi.
Sedo.
Na joke guys. Fanya kazi kwa bidii, achana wasichana.
Fanya kazi kwa bidii, wachana wasichana. Nikumbusha ile video. Nakumbuka ule jamaa akisema wachana wasichana.
Yeah.
Nini yako makalio itaisha. Anyway, tuko na Cedo ndani ya nyumba, karibu sana.
Thank you, thank you bro.
Hakuna ngoma ambayo utasikia ambayo ni hit hapa Kenya bila kusikia sauti.
Cedo.
Ala.
Hiyo sauti kwanza ilitoka wapi hiyo?
Ilifanywa na Kevo Youth kitambo sana nikiwa nafanya muziki ya gospel pale Maximum Melodies, unajua.
Ngoja kidogo.
Bro, bro, unakuwa mpole, usichoche, usichoche.
Maximum Melodies ni ile ya Pastor Pius Muiru.
Pastor Pius Muiru.
Ehe.
Kuna nuru gizani.
Kuna nuru gizani bro.
Hapo ndo Cedo alianza.
Unachocha.
Ngoja kidogo. Ulikuwa Maximum Melodies?
Nilikuwa producer.
Ndio ulikuwa unatengenezea watoto ngoma?
Nilikuwa nafanya studio nao, nilikuwa natengeneza muziki nao. Yes, hapo ndio nilimeet jamaa anaitwa Kevo Youth.
Okay.
Kevo Youth akaniwekea hiyo drop kwa nyimbo.
Ehe. Hizo miaka za mbali hivyo.
Yes, hiyo kitambo.
Na mbona hii sauti imeanza kujulikana juzi?
I guess tu ni because hiyo time tulikuwa tumeanza, so haikukuwa imekuwa very popular. Then for a long time nilikuwa very 50-50 about kuweka kwa nyimbo because sometimes nilikuwa na feel like kuna some songs tag inasaidia na kuna some songs inatoa hiyo creative nini hiyo creative flow ya nyimbo. So ukiweka tag hapo nyimbo ina feel a bit weird.
By
Ngoja kidogo. Talking about Maximum, when uliproduce kuna ngoma fulani wakati huo ilitolewa na ilitoka Maximum Melodies na ilikuwa saizi ni bishop, huyo sio pastor. Ngoma inaitwa Lango Lango.
Ah!
Ngoja kidogo, hold on, hold on.
hii ni kazi yako.
Hapana.
Lango Lango.
Lango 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 lango.
Sio hiyo. Ah!
Wewe ndio uliproduce ngoma?
Hapana,
Cedo.
Ngoja kidogo.
sikuproduce hiyo.
Wewe Cedo?
Cedo.
Ni yeye.
Wow, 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 wow.
Twende naye mbinguni.
Oh. Oh.
Unasikia hit song wewe?
Weka Cedo.
Cedo.
Ah, Lango Lango.
Lango lango. Lango go go lango lango.
Sasa imagine Cedo ndo producer anaambia Pastor Pius Muiru, ngoja kidogo, rudia hapo.
Ehe.
Rudia hapo.
Rudia hapo, rudia tena.
Rudia lango.
Lango go go lango lango. Cedo.
Wewe ndio uliproduce Pastor Pius Muiru?
Ah, hapana, sikuproduce Masterpiece mimi.
Si ulikuwa hapo?
Nilikuwa na work na The Sun anaitwa Andrew Mwiru.
Oh.
Oh, Andrew.
Ehe, Andrew nilikuwa na work naye sana.
Andrew rafiki yangu huyo.
Jamaa mpoa sana.
So wewe hukuproduce hiyo ngoma?
Zi.
Oh. Mbona umekata haraka hivyo?
Unachocha.
So Cedo, ulianza kwa sababu mimi nilikujua kwa masuala ya redio.
Yeah man.
Sasa ulianza na redio ama ulianza na muziki?
Yes.
Ama ilikuwaje?
Nilianza na muziki. Nilikuwa na play keys kwanza, alafu nika play keys, nikajua ku arrange muziki kwa keyboard, alafu after hapo nikajua ku arrange muziki na computer na keyboard, alafu nikajua kumbe unaweza record vocals hapo ndani na magitaa na nini na nini. Ili flow tu hivyo.
Hebu kabla tuendelee hata Chris da Bass, nitoeni ushamba leo.
Ehe.
Mimi na msikilizaji mwingine tu pahali najua.
Kabisa.
Ungenielezea tu process tu ya kuunda muziki tu from scratch.
Ehe, right.
Ehe.
Hiyo tu yaani tu nielewe.
Ehe.
Chagua kaza msanii.
No, msanii yote tu.
Chagua mmoja. Huyo anafanya kazi sana na Nyashinski.
Chague moja. Na Nyash?
Huyu ngoma the hit zote za Nyash produced by Cedo. Most of them.
Okay, basi tuchague tu ngoma tu yoyote ya Nyash tu.
Okay.
Let's talk about
Tufanye hapo tu ama properly?
Hapo tu. Twende hapo tu.
Tufanye hapo tu.
twende, ehe.
Alright, so Nyash kaniambia ni aje tunataka kufanya a collection of songs na anapenda sana kukua kwa environment ambayo inamsaidia kuwa very very creative.
Aha.
So tukaenda Kilimanjaro pale.
Okay. Ngoja hapo.
Ehe.
Environment ya creativity.
Yes, environment ya creativity. Yaani huwezi tengeneza mziki kwa environment ambayo kuna chaos, kelele, masimu, sijui meeting, sijui nini.
Aha. Oh.
Unahitaji kuwa somewhere where uko peaceful, where creative juices zina flow bila restriction.
Bila.
Unajua?
Sio tu unaenda tunasema oya producer nipe beat.
Ati sijui weka beat.
Ati nipe beat wewe.
Nipe beat bana.
Ah, I mean unaweza hivyo, unaweza rekodi, unajua party after party hivyo, alafu
Nipe beat.
Ehe.
kuisha, unajua hiyo simple, unajua.
Ah.
Lakini kama unataka kufanya mziki ambayo unataka i last na ikuwe na impact, tulikuwa tunaenda somewhere out, tunakaa huko, then tunaanza kujadiliana, una feel aje, mimi na feel aje, nampatia beats hapo.
Okay. Okay. Wait a minute, saa hii Nyash hana idea ya hapo tu ni nini.
Ah, hana idea, hana idea kabisa.
Ni muziki tu mpya mnataka kuanza.
Tunataka kuanza fresh sasa.
Okay.
So mimi nikatengeneza beat, akasikiza, alafu akaanza kuandika. Sasa the good thing, Nyash mwenyewe anajiandikia lyrics, so akaandika lyrics mwenyewe, mimi nikamrecord. So naeka vocals kwenye hiyo beat.
Pula, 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 pula.
Yes.
Producer.
Which comes first?
Pull, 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 pull. Sawa. Kwa that specific song, beat ndio ilianza.
Yes. Oh.
Producer, unajua mimi nilikuwa mwanamuziki kitambo.
Yes.
Nilikuwa mwanamuziki, wajiita Tini Jinx wakati huo.
Eish.
Tingangoa.
Wacha tu. Nilikuwa nimehit sana.
Umehit wapi kwa bafu yako?
Mimi I thought ukiandika mziki, unaanza kufikiria melody yako kwanza.
Yeah.
Mimi nataka ngoma yangu iko hivi,
Hivi.
Ehe.
For example.
nafikiria melody, alafu sasa nakuja kwa place, nataka ngoma yangu ile ti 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 ti, alafu sasa wewe ndio uniwekee, alafu sasa mimi niimbe, alafu
Yeah. Hivyo hivyo. Ehe. Kuna wale wanafanya job hivyo. Kuna wale atakuja akwambia niko na melody, kama Malaika ya Nyashinski ilianza hivyo.
Okay.
Alikuja akaniambia niko na melody hii, hebu sikiza hivi. Akanipa melody, mimi nikaanza kucheza keys.
Okay.
So pia vice versa ina work, na kutengenezea beat, wewe unaandika. So akiandika, akishamaliza kuandika, mimi namrecord, naweka vocals kwenye computer, alafu na customize hiyo beat na hizo vocals zake. Alafu tuna create balance mzuri, tunaifunga, inatoka.
Okay.
it is as simple as that.
Msikilizaji, ati simple.
Ndio hivyo.
So hizi properly mlienda Mount Kilimanjaro
Yeah, tulienda Mount Kilimanjaro tukafanya hapo tu.
hiyo. Kwa mwanamuziki ni sawa.
Hiyo kwa
Unajua unaweza ambia mke wako mimi naenda
Yeah.
Slovakia kurekodi,
creativity yangu naiona
Naiona iko Russia.
Lake Turkana huko.
naomba wiki mzima nitakuwa lecture
Ndio ngoma ihit.
na usinipigie simu.
Ah, la, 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 la.
Wacha tucheze Jamaica.
So mlienda Mount Kilimanjaro.
Yeah, so tukafanya hiyo section ya Shin, alafu tukarudi Kenya, tukaisikiza nyimbo, Shin akasema na feel like tunahitaji collaborator.
Okay.
Alafu tukampigia Chris Kaiga tukamuuliza is vipi? Unaweza tuwekea verse?
Ngoja, wait a minute.
Yes.
Chris Kaiga alitokea wapi kwa mazungumzo yenu?
Yeah.
Mnafikiria msanii na kazi yake ama
Yes, yeah, tulikuwa tunafikiria yani hiyo song based on yani vibe yake.
Steve Simple Boy kabisa akakuja kwa sako yenu?
Kufikiria Steve Simple
Steve
Wewe tricky wewe.
Boy.
Simple Boy kabisa.
Acha bana.
Steve yuko hapa.
Lakini sasa bila jokes, Chris Kaiga killed that song.
Barida. Killed it, yani ali kill it, yani noma sana, noma sana.
Chris aliua. Chris aliua.
Yani alafu unajua wawili hawakuwa session the same time.
Yeah. Okay. Okay. Oh,
Shin alirecord kivyake, Chris akakuja akaweka verse kivyake, walipatana kwenye video.
You're not serious.
Yes, ndio hivyo.
Hey, hey. Ndio process ya kutengeza mziki.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Na properly mlifanyaje? Nasikia properly ilikuwaje?
Properly, yeah. Properly pia tulikuwa wapi? Tulikuwa Kajiado. Tulikuwa Kajiado huko
Jameni, creativity yenu hii.
Wakwendeni huko pia. Kwani hawezi fanya mziki kwa nyumba hapa Nairobi?
Ah,
Unasema bedsitter muziki ni ngumu.
Ah, zi haili bro, haili.
Na best yangu kwa bedsitter ako na kangoma fulani utamsaidia.
Ehe.
Hawezi hit.
Kanaenda hivi. Niko Dubai, sema kile unadai, yote nitabai.
Ah, yeah.
Ehe.
Bedsitter.
Ehe.
Yeah, so tulikuwa pale hivyo Kajiado, my ideas zikaingia, nikatengeneza beat nikampa, akaandika verses. Alafu tukafikiria same thing tena. We need a female artist mwenye streets, unajua someone mwenye anaweza kill hapa hivi. And then nikamtafuta Femi One, nikampigia nikamwambia Femi One, we need you on this. Akaniambia sawa, no problem, akaandika verse, tukaenda tukamrekodi, alafu ndio hivyo ikakuwa na properly.
Just like that.
Pia hao hawaku meet until video.
Ngoja nikuulize Sedo. Wewe na Nyash mko na chemistry nyingine wazimu sana.
Ay, yeah. Mazee noma.
Tunarudi tuzungumze zaidi. Kumbuka tunazungumza na Sedo ambaye sasa hivi yako.